Kupenda nkazi na siku zote mapenzi hayajaribiwi.
Kama unavyosema rafiki yangu, ndio hivyo hivyo.
Mimi najaribu mapenzi baba, ninaumia.
Umeumia.
Baba ninaumia hapo.
Sasa sikiliza, tupe kisa na mkasa, chanzo nini?
Kichwa kibovu. Jamaa yangu afadhali nawaona. Jamaa yangu yalotokea leo hayajua.
Mpewe.
Upewe tu mupewe maana hu mmoja.
Haya, tupewe.
Jamaa yangu leo mwizi kanaibiwa. Mwizi kanaibiwa.
Huyu mwizi kanaibiwa vipi kwa mfano?
Huyu mwizi munjua yenyewe huyu. Huyu mwizi wetu huyu wa mtaani huyu tunjuae huyu. Kanaibiwa.
Baba, kampatikana.
Kampatikana wapi? Na katika najua yeye kampatikana.
Ndio kashapatikana huyo.
Kashapatikana
Baba huyo kila siku atia.
Sasa wangesema kanaibiwa nini?
Jamaa yangu kanaibiwa simu leo. Kanaibiwa mpaka boxer nguo ya ndani.
Boxer.
Mpaka ile boxer ya ndani ile. Kanaibiwa.
Lakini mimi silalamiki kwa sababu yeye ndo kazie. Sasa nisikiliza. Wakumbuka ile kambi ya juzi?
Naikumbuka.
Ile alichukua laki nzima. Kushanisikia? Akaacha na pesa ya kigeni kwa sababu hajui anze vipi ala malizie vipi. Na halafu wakumbuka kama kuna siku moja kuna simu ya godoro. Ile godoro lilichukua yeye.
Aka.
Na kama wakumbuka sasa, geto siku moja ilikuwa tola ya kitanda sie. Kile kilikwenda kile. Sasa mesilo madosari mingi mingi ya hapa na pale Yafanyika.
Yafanyika.
Jamangu wako nchukuliwa nini?
Mie rafiki yangu juzi tulipokuwa na show pale. Mwanangu kanipiga kishenzi.
Hai.
So akumbuka sikutaka kupiga show.
Nakumbuka ile.
Tukaambiwa tuweke kila kitu chetu. Mimi nilikuwa na wallet.
Ndio.
Muna laki nzima ndani ya wallet. Muna na kitambulisho. Wote kapiga.
Kalibeba. Wewe hata kunajua nini? Nilikuwa niongezea kidogo. Sasa.
Me bwana, kwa kusema ukweli kanibia kitu kimoja tu, simu yangu ndogo. Lakini ninachotaka kusema, nyinyi kamateni, mimi nitakuja kusaidia kupiga tu.
Wapeleka kipondo tu.
Basi.
Basi haya.
Haya.
Baba kuipata wapi wewe?
Jamaa yangu kwa sasa hivi nikwambie. Yaani sasa hivi mimi na randa tu na utafuta ombea. Aka na kwa vile shapata. Uwe kwa nini yeo?
Baba, hicho kingamuzi cha shingizi.
Baba kingamuzi cha shingiziwa.
Kwa kunasa. Haya. Basi mwanangu ndo ni hivyo.
Baba, Ndio yangu.
Ndio huyo.
Haya, baba karibu.
Karibu baba.
Karibu baba. Karibu maskani yako hii.
Babu Vipi?
Yangu gazeti.
Wewe kunja hilo gazeti. Hilo gazeti likunje hilo yako.
Mbona wanungunika tu?
Baba na huyo ana njaa.
Mwanangu nimeibiwa leo simu yangu.
Unaibiwa? Ndio lalamike?
Aka.
Mama kweli mtenda kitendewa.
Basi
Isikanonewa.
Jamaa yangu wewe unaona kuchukua vile vitu vya watu.
Mwanangu nimeibiwa. Simu yangu ishaibiwa mwanangu. Yenyewe mnanicheka.
Wajua alkisasu hako. Sasa wewe usiogope kulipizwa. Je, hivyo vitu vya watu unavyochukua je wewe?
Sasa ndo maneno gani sasa?
Sasa wewe ukisema kama hutapatikana hapo hata siku moja au?
Namwambia vitu hizo ni jumla za ajali hizo jamaa yangu. Vumilia, vumilia. Hiyo ni ajali kazini.
Ishaibiwa simu yangu alafu mnanifanyia upumbavu.
Njoo.
Hebu achana mimi.
Huyo.